Bane mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, Francis Jumanne mbele za kamera, tuko pamoja na ndugu yetu. Lakini kabla tujaendelea kabisa ni usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupata mambo yetu popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Yeah, fresh.
Katika siku ya leo tumekujia location.
Yeah.
Na kama tupo location, ni kipi ambacho kilikuwepo kitu cha kwanza kabisa kufanya ulipoingia location?
Kumwomba Mungu.
Kwani umemwomba Mungu?
Ah bro, hauwezi kukosa kufanya kitu bila kumtanguliza Mungu.
Okay, lakini pia labda kuna watu ambao watashikwa na butwa kuona wimbo ambao hupo wakati mwingine haujaenda sana kidini, lakini unamtanguliza Mungu katika swala lako, labda una maana gani?
Ah, unajua watu wapuuzi ndio wenye wanaweza kawa wanajua kazi tunazofanya sio za kidini.
Yes.
Sio kumwimbia Mwenyezi Mungu ndio kuwa na kazi za kidini, hapana. Hata kuelimisha jamii ni kazi za kidini.
Okay, lakini pia tumeona katika wimbo wako kuna baadhi ya watu umewashirikisha watu tofauti tofauti, akiwepo Madam Teddy na watu wengine.
Yeah. Yeah.
Labda ilikuweje mpaka washirikisha watu kama hao?
Ah, unajua mimi ni mtu mwenye nagawa mafanikio kwa kila mtu.
Yes.
Yeah, mimi sifanyi kazi zangu kutokana nagawia kila mtu mafanikio. Yeah, na kufanya kwangu kwa kama unamuona Madam Teddy kwenye kazi yangu hivyo ujue kama nimemgawia na risk kidogo. Yeah, ni kama video queen. Yes, apate kidogo.
Okay, labda ungetambulisha wimbo wako ambao umeuingia location katika siku ya leo.
Ah, nyimbo yangu nafikiri soon hapa. Nafikiri ndani ya wiki sijawekea tarehe rasmi na siku, bali siku ni siku naweza nikaidrop. Yeah.
Lakini imechukua kwa jina?
Yeah, sijaifikiria kabisa jina lake kwa sababu ni kitu kenye kiko private sana na sija kikalia chini kwa sababu ni kazi yenye inatakiwa itoke kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hivi sijakuwa kwenye project kuandaa kazi kubwa sasa hivi. Naiachia tu kutokana na muda mwingi sana tokea mwaka jana, tokea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi natembea na kazi moja. Sasa lazima niachie tu watu tu kwanza wapate cheers. Wewe wapewe tu kitu kidogo tu wachangamke, Kizzo Boy bado nipo. Yeah.
Okay, lakini pia kuna udadisi ambao umepitika baina ya manager wa Madam Teddy na akadai kwamba Madam Teddy sasa hivi ameleft kundi yake, na maana ametoka kwenye kundi yake na kuhama kwenye kundi nyingine.
Yeah. Yeah.
Sijui labda Madam Teddy ndo amejiunga na wewe au?
Ah, inategemeana kwa upande wake. Unajua kila mtu ana namna yake. Kama ame left kwenye kundi ina maana ana namna nyingine ana target. Unajua kila mtu hataki kupotea kwenye game. Anaweza kajikwama huko kutokana na nini, awepo kuhusu kwanza bado wanamzungumzia. Kipindi ataingia kwenye mambo yake ni ya kwake. Mimi mambo Madam Teddy mimi siyajui. Mimi nimemuita kwenye kazi yake, nimemgawia riski kidogo. Yeah.
Okay, lakini labda kuna utaratibu wa kuita mtu kwenye kundi.
Yeah.
Ulizungumza naye kama yeye umezungumza na management ya kwake?
Ah, mimi napendaga niongee na mtu ninayefanya naye kazi kutokana na nini, sio ndo tunafanya kazi. Eh, sifanyi na ule mtu ninayemuita. Hapana, mimi nafanya na ule mtu.
Okay, labda neno moja tu kwa watu ambao wanatarajia kwa kuachiwa kwa ngoma yako hivi soon.
Yeah. Neno moja.
Yes.
Ah, mimi ndio tu watu wawe ready kupokea kazi yangu kwa sababu Kizzo Boy sijawahi kufeli kwenye kazi zangu. Yeah, kwa sababu mimi ni mtu mwenye nikiachia kazi inakuwa ni kazi kubwa sana. Yeah.
Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama nilivyokuambia awali, alikuwepo ni mimi Francis pamoja na Kizzo Boy. Mwisho kabisa usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye.